BK TV.
BK TV nikubali jamani. Kuna TV nyingi Tanzania, ndo moko moko. Nikubali sana jamani. Yanuia mie. Kuna watangazaji mahiri. Anzuruni namba moko, kuna wengine makini. Aye. Okay, wanangu, leo hapo kwenye interview mpo na Fall Bugatti Kapul Matete from True Music Bana Ponga Moja CO. Okay, wanangu, nizidi kwa si tu BK TV, mzidi kuifuatilia, subscribe, comment na kulike kama kawaida. Ni TV kubwa sana hapa Tanzania, mimi naikubali.
BK TV.
Marekani hakujenda watu, kumeenda walemavu wa akili ndio ameenda Marekani.
Basi wameshafanya nini hapa kambini?
Kwa sababu watu kama hao ndio kwenda Marekani, watu kama nyie, umeona, watu kama sisi.
Wafanya kazi. Unaona bwana?
Sasa unaenda watu walemavu wa akili wanaenda ukalia kuposti nguo.
Oh, mimi sijui nimechoka.
Ndio, mavazi. Sasa watu kweli eti ukimpigia simu, nipo kwenye sherehe, nipo kwenye happy birthday.
Nimetoka kazini nimechoka. Sijui na hivi. Sasa wewe unategemea mwanangu
Sasa hivi happy birthday ndio zinakuwa nyingi mtandaoni nini?
mwaka 2012 ule.
Alafu watu wakaenda Marekani wajinga kabisa.
Nimeunguza mkaa mwanangu, bonge la gogo la hapa hivi unakata na shoka, unakata kata, unabirugua, unajogeza, unajogeza.
Sasa mtu akupigia simu muda wote upo kazini, muda wote kazini.
Ni hasara, kazi ngumu mno. Sasa hizo kazi za Marekani zipo kazi ngumu wapi na wapi? Hizo ndio kazi.
Marekani hamna kazi ngumu.
Wewe sema tu kuna wazee wengine walizoea akifika kwa shemeji kwa chini ole anakaa chini. Akifika kwa sijui kwa nani anakaa chini. Sasa kule ni shosho. Kule ni
Wewe unapiga kazi.
mbio mbio.
BK TV.
Sema charite maana yake nini?
Sifahamu.
Haufahamu? Tukupe favor nyingine ya swali nyingine? Yes. Naomba urudie maneno haya nitakayoyaongea sasa hivi. Subscribe BIN K TV Online. Haya. Subscribe BIN K TV Online. Subscribe BIN K TV Online.
Subscribe BIN TV Online.
Ya, big up.
T-shirt yako na rangi gani?
T-shirt yangu mimi bana ina rangi ya njano yani kama mkwaju mkwaju hivyo mimi.
Au vipi kaka?
Safi sana.
Ameweza hajaweza?
Furahi sana kwa kipindi cha Chapchapu.
Ndio.
Yaani tunashukuru sana kwa kutukujia. Hii zawadi ndio mnatupatia hapa, mnatupatia yani kwa sababu kama nina shida unanipatia zawadi, naenda nunua hata daftari, hata kalamu.
BK TV.
Ele mwanuwe obe tulia mboka nose yane ati obe alupe londa falanga malenga maseo maonde anayokonja obe yane ati abole mbebonde.
Yani domilo ondo lo ondo taloko sobolalo.
I want to tell you, come here at Show Me and there at Mecca. You are welcome, you are homely welcome, and we need you. We need you come to start the English and you will be good.
BK TV.
Bana mtazamaji wangu, leo nakuletea kipindi kipya sana. Huu ni Anzuruni kutoka wilaya Kasulu mkoa wa Kigoma nchini Tanzania. Leo nakuletea kipindi kipya sana ambacho ni kipindi cha story za kijiweni. Right now utakuwa na wana, utapiga nao story tukiwa katika kijiwe na utakwenda kuona vitu vingi sana. E bana, kipindi hichi kinakujia kila Jumamosi kuanzia saa 2 usiku. Utakwenda kupata mambo mapya sana katika kipindi cha story za kijiweni. Unajua bwana, kijiwe ndio kinabeba ulimwengu, na leo utakwenda kujua kwamba kijiwe ndio kinabeba nini? Kinabeba ulimwengu. E bana, huwezi ukaishi bila kijiwe. Kama kijiwe kinakuwepo ndo ulimwengu unakwenda. Bila kijiwe ulimwengu hauendi. Na leo utakwenda kuona kwa nini ulimwengu unabebwa na kijiwe. E bana, usisahau kusubscribe channel yetu ya BIN K TV ili uweze kupata mambo mapya mapya ambayo yanayojiri katika TV yetu. E bana.
BK TV.
Sasa wewe unategemea mwanangu
Nipo kwenye happy birthday. Sasa hivi happy birthday ndio zinakuwa nyingi mtandaoni nini?
mwaka 2012 ule.
Alafu watu wakaenda Marekani wajinga kabisa.
Nimeunguza mkaa mwanangu, bonge la gogo la hapa hivi unakata na shoka, unakata kata, unabirugua, unajogeza, unajogeza.
Sasa mtu akupigia simu muda wote upo kazini, muda wote kazini.
Ni hasara, kazi ngumu mno. Sasa hizo kazi za Marekani zipo kazi ngumu wapi na wapi? Hizo ndio kazi.
Marekani hamna kazi ngumu.
Wewe sema tu kuna wazee wengine walizoea akifika kwa shemeji kwa chini ole anakaa chini. Akifika kwa sijui kwa nani anakaa chini. Sasa kule ni shosho. Kule ni
Wewe unapiga kazi. Kule ukikaa kizembe kule ukikaa kizembe basi.
mbio mbio yani muda wote upo wima. Hamna kukaa chini. Unaona bana? Na sio huko tu, hata Masweden wapi huko kote ndio hivyo hivyo.
Sehemu zote ambao sehemu zote Ulaya kuna hela, sehemu zote Ulaya kuna popote, hata kama uende Jampone,
Popote Ulaya mtu asikudanganye eti oh nikienda huko wapi na wapi. Hata ukienda Cambodia kuna hela.
hata uende Jampone kule mwanangu, kule mwanangu,
Hata uende
Kambodia unaenda Kambodia.
kule kote ni lazima kuna pesa nyingi za kutosha.
kuna pepa.
Oye.
Hata ende Thailand mwanangu, kote kuna pepa, hata ende Cambodia.
Mradi tu uende gisi na UNHCR ikupeleke yenyewe tu basi.
Yaani hata ukienda Cambodia. Mwanangu Cambodia kuna pepa.
Sasa shida huko.
Hamna shida huko.
Unapiga kazi wewe.
Wewe si kazi.
Wewe unafanya kazi.
Wewe Mao Zedong alipotea China muda mrefu kuja kurudi hivi. Wachina akamwambia bwana kaeni chini wape sasa mafunzo ya kilimo. Wachina walipewa kilimo cha mpunga sasa, yani mpunga mpaka juu ya bahari. Unaona bwana? Yaani mpunga juu ya maji, yani mpunga unacheza cheza hivi mpunga. Na kuna kuwa huko. Kama Tanganyika mzima anapigwa mpunga mle juu. Acha bwana.
Wanavunaje sasa? Wanavunaje?
Wanavunaje? Si kuna mitumbu pale. Mtumbu tu hapa pap.
Hapo kwanza wanavuna.
Navuna tu. Mwisho wa siku China silikuwa nchi maskini. Sasa hivi Sasa Kongo yetu ni nchi tajiri lakini kelele zipo nyingi.
Nchi tajiri. Kongo kuna watu ambao wanataka asili sana. Bado
Rais wa Kongo kasema eti sio kelele. Ni wakulima na wafugaji wanapigana vita.
Hamna vile vyote wanatudanganya tu.
Wanatudanganya.
Eti sijue tunasoma eti tule Congolais ce sont les paracommando. Français gani? Eti kila mkongomani ni mwanajeshi.
Hivi mwanangu, mnajua kweli nyinyi ni Wakongomani tena?
Acha hiyo.
Hapa ya nini?
Ambao mko hapa Tanzania.
Wakongomani?
Hamna.
Mshauzwa tayari.
Tumeuzwa wapi?
Tumeuzwa tayari. Wewe unakaa unafikiria Kongo kuna watu wangapi?
Kuna milioni ya watu.
Kuna milioni ya watu. Kabila mwenyewe akasema hivi wala watu siwajui.
Ngapi hapa?
Ameingia rais wenu za kutembea mikoa ya watu. Kwake anaacha bure. Anaenda anatembea tembea tu. Anatembea tembea kila nchi nini. Maana kashamaliza nchi zote za Afrika kashamaliza. Na za Ulaya zote kashamaliza. Sasa unasema yeye tuko na rais hapo.
Na hivi kuna wazee wengine toka mwaka wa 1999 ile wapo humu hawajawahi kufika hata Makere hapo. Wanabana hapa hapa, yeye na shamba, shamba na yeye. Ni hasara. Huyo anategemea atakoya lini huyo? Wewe pambana kama ni zege, unguza mkaa, pambana tu. Ukitegemea wazee wa miaka hii.
Na wazee wa miaka hii hapa huwezi ukategemea kwa sasa hivi. Kwa sababu gani? Akishatuma mtoto Marekani tu. Basi.
Na huyu sasa Marekani.
Basi imekuwa imepita hivi. Atakwambia bana kila mtu hapa anajisikia. Niko na lete mwana hivi. Lete mwana. Mzee wangu.
Akini bwana, akini tena bwana ila tu
Wachawi hao kwanza.
Tena miaka hiyo tuseme kwa sababu hivi bwana hapa pote hapa labda wazee wa zamani wakioa wanakuta kwenye kundi letu kuna mmoja labda kaoa mchawi, lakini kwa sasa hamna wachawi, sema ni manyundo
Mchawi.
Nakuta mzee nyundo nini yaani uchawi wao ni manyundo huku nyuma, mtu mtoto kasukuma bonge la nyundo wapi kataroga huyu. Ila zamani kulikuwa pa maninja.
Kwa sababu tukisema watu twende tukaoe, kila mtu atakuwa anaangalia, atauliza familia Sasa hivi ni kwenda kuchukua tu mzigo ukikuta uko nyuma uko vizuri nini, Hamna cha uchawi tena sasa hivi.
ona huyu ikoje? kuchota.
Sasa hivi kambini kushakuwa fresh.
Sasa kambini safi.
Fresh.
Zile zile funza zimekwisha.
Funza zimeisha.
Funza zimeisha nguru
kitambo kimoja. Huko ndo kulikuwa kuna funza nyingi, watu wamepigwa na funza huko.
Sasa hivi nguruwe watu wanakula ovyo. Hawatizami tena.
Wewe unaona watoto wa siku hizi tena wanagua funza. Hata mazaka hamna.
Funza ndio siko imerogwa.
Labda hicho.
Funza sasa hivi hamna tena.
Hamna kweli bro. Ndio hivyo bwana. Oya. Basta basi. Oya karibu mzee.
BK TV. BK TV.